Baadhi ya kina mama wenye watoto wachanga, haswa wenye watoto wachanga wa kiume, wamekuwa wakiniuliza swali kuhusiana na kwamba watoto wao wanakuwa hawasimamishi kipindi cha kukojoa au katika vipindi fulani fulani wanapowalea watoto hawa. Je, ni kawaida au kuna changamoto ambazo zitahusiana na masuala ya uzazi hapo baadaye? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza subscribe hapo chini uende kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Wakina mama baadhi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba endapo mtoto mchanga wa kiume ambaye yuko chini ya mwaka mmoja au labda ana wiki mbili tatu hasimamishi uume wake wakati wa kukojoa au wakati fulani fulani katika udogo wake, inaweza kaashiria kwamba wakapata changamoto ya uzazi, ambao mojawapo ni kama huyu anaitwa Stella, anasema kwamba dokta, mtoto hasimamishi akiwa anakojoa, je, nini shida? Lakini vile vile kuna huyu anaitwa J Feti, yeye anasema dokta Kwema, nina shida sana, mtoto uume hausimami, hata mkojo unatoka kawaida tu, hata uume hausimami. Nafikiri alikuwa anamaanisha kwamba hata anapokuwa anakojoa uume wake hausimami au dudu yake inakuwa haisimami. Je, ni kawaida au kuna shida? Inawezekana wewe unajiuliza swali hili. Sasa ukweli ni kwamba mara nyingi watoto walio wengi, watoto wa kiume ambao ni wachanga, huwa wanasimamisha katika vipindi fulani fulani, hasa wanapokuwa wanakojoa au kama kuna mabadiliko ya hali ya hewa, kwa mfano labda kama kuna joto au kuna baridi, huwa wanakuwa wanasimamisha. Na kuna baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba watoto hawa huwa wanasimamisha uume wao hata wanapokuwa tumboni kwa kina mama. Kuna baadhi ya tafiti ambazo walifanya ultrasound zikaonyesha watoto hao walipokuwa tumboni, mimba ilipokuwa na wiki 36, wiki 39, walisimamisha uume wao katika vipindi fulani fulani. Na walikuwa wanasimamisha kuanzia dakika labda 5, dakika 10 mpaka mwisho dakika 17. Ni kitu ambacho cha kawaida sana. Na ukiona mtoto wako anasimamisha zaidi ya lisali moja au lisali moja kwenda juu, manake hiyo si kawaida. Japokuwa kuna baadhi ya watoto wachache sana wanaweza wasimamisha uume, lakini vile vile inategemea na wewe mzazi au mama kama unafuatilia vizuri mtoto wako. Mara nyingi watoto wao wadogo wanashinda na pampers au nepi. Kwa hiyo mama unaweza ukakosa umakini na mwisho wa siku ukahisi kwamba mtoto wako hasimamishi uume, kitu ambacho ni cha kawaida, na ukahisi kwamba labda anaweza kawa na changamoto. Hasa wengi wanapoona kwamba watoto wao wanasimamisha uume, basi wanakuwa na furaha kwa sababu wanaamini mtoto wao atakuwa na uwezo wa kuzalisha, lakini vile vile atakuwa na uwezo wa kumridhisha mwanamke huko mbeleni atapokuwa amebalea au atapokuwa kwenye ndoa yake. Na wengi wanapoona kwamba mtoto hasimamishi uume, basi wanaanza kuwa na wasiwasi. Moja ya sababu ambazo zinapelekea uume kusimama wa watoto wachanga mara nyingi hazijulikani, japo kuna mambo ambayo yanaweza yakachangia. Tunajua kwamba ili uume uweze kusimama mara nyingi ni msisimko tu wa mfumo wa fahamu, lakini vile vile ni damu inapokwenda kwenye uume ndio inapelekea kwamba uume uweze kusimama. Kwa hiyo watu hao wadogo ni kwamba unaweza ukasimama uume, lakini hamna sababu ambayo inapelekea kwa nini unasimama. Tunajua kwamba kwa watu wazima wanasimama kwa sababu ya msisimko ule wa mambo ya tendo la ndoa au mambo ya mapenzi au kusisimka kutokana na hisia mbalimbali. Lakini kwa watoto wachanga, moja ya sababu ambazo zinaweza zikachangia au mambo yanayoweza kuchangia ni pale ambapo mtoto anakuwa anataka kukojoa. Kwa mfano, unaweza kuwa umewahi kumbadilisha nepi yake au pampers. Mwisho wa siku mtoto wako unakuta pale unapokuwa unambadilisha, anapotaka kukojoa uume wake unasimama. Kwa hiyo anapotaka kukojoa uume unaweza kusimama. Lakini wakati mwingine unapombadilisha nepi au pampers, labda kama kuna baridi imeingia au kuna joto fulani au mabadiliko ya hali ya joto mwilini mwake, inaweza kuchangia kwa namna moja au nyingine uume wake kuweza kusimama. Kwa hiyo unapoona mwanao mtoto mchanga hasimamishi uume wake, usiwe na wasiwasi, badala yake tumia muda mwingi kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kuona je, atasimamisha katika vipindi fulani fulani. Pengine anasimamisha wewe hujui, lakini kikawaida wengi wao huwa wanasimamisha. Kwa hiyo badala ya kutumia muda mwingi kusema kama mtoto wako ana labda asimamishi au una wasiwasi, tumia muda mwingi kuweza kuangalia maumbile ya uume wa mtoto wako, je, yapo kawaida? Maana wakati mwingine unakuta mtoto ana maumbile ya kiume ambayo ni madogo sana, lakini vile vile kuna baadhi ya watoto wanakuwa na uvimbe kwenye uume, labda ile ngozi ya mbele inakuwa inavimba, lakini vile vile unakuta lile tundu la mkojo haliko sehemu yake, lipo sehemu ya uume. Kwa mfano kama uume ni huu, unakuta tundu lipo huku badala ya sehemu ya mbele. Vile vile anapokojoa mkojo, je, unatoka kawaida? Vile vile mtoto huyu anapokuwa anakojoa anapata maumivu?
Lakini vile vile ni vyema kuangalia zile korodani zake zote zimeshuka, maana kuna baadhi ya kina mama unakuta mtoto zile korodani zote hazijashuka, labda moja ndio imeshuka, nyingine haionekani. Amekaa muda mrefu mpaka anakuja kugundua mtoto labda ana miaka 3, miaka 4, miaka 5, kitu ambacho unakuwa umechelewa. Kama ni matibabu yangefanyika mapema au kuweza kujua korodani moja haijashuka iko tumboni au iko sehemu gani, na kufanyiwa uchunguzi mapema na matibabu ya haraka ili kuweza kuiokoa hiyo korodani. Wakati mwingine korodani ikikaa tumboni muda mrefu inaweza ikabadilika ikawa saratani na ikawa changamoto kwa mtoto wako. Japokuwa anaweza kuzaa hata akiwa na korodani moja tu, kama amefanyiwa labda upasuaji, korodani moja haipo au imetolewa, mtoto wako anaweza kuzaa kama kawaida bila kuwa na shida. Wengi wamehusisha pia pale ambapo kitovu kimeweza kutoka, kile kilichoshikizwa na kibanio cha kitovu kikaangukia kwenye uume, kwamba mtoto huyo atakuja kuzaa. Si kweli, labda kama kuna imani, na siwezi kuingilia imani za watu, lakini mimi nazungumzia kisayansi, hakuna mekanizmu au hakuna namna inaweza kufanya mtoto huyo ashindwe kuweza kuzaa. Lakini vile vile unapoona mtoto analia kipindi cha kukojoa, ni vyema kutia umakini mkubwa. Vile vile angalia mtoto wako maumbile yake ya kiume, je, yamepinda sana au hayapo kawaida? Ni vyema kuhakikisha unaangalia. Lakini vile vile ngozi ya mbele, je, imesogea nyuma, inabana sana, ambao kuna changamoto, kwa mfano tunaita phimosis, inaweza kaleta shida. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba mtoto wako unamwangalia maumbile yake yakoje. Japokuwa kusimamisha ni moja ya sababu ambayo ni nzuri sana kuweza kuangalia na inaonyesha afya ya mtoto wako. Angalia ukuaji wa mtoto wako, je, anakuwa vizuri, uzito unaongezeka, yupo na afya njema? Hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kuweza kuzingatia. Endapo kama mtoto amezaliwa na ulemavu wa uume, huwa unaweza kuambatana na ulemavu wa aina nyingine kwa mtoto huyo. Japokuwa inaweza ikawa tu imesababishwa na vinasaba au kwa kuna hitilafu ambayo ilitokea wakati wa kuumbika kwake akiwa tumboni, akiwa mdogo. Sasa ni lini utatakiwa kwenda hospitali pale unapoona kwamba uume wa mtoto wako labda kuna mabadiliko fulani fulani? Kwa mfano, unaona labda ile ngozi ya mbele imevimba au kuna damu au kuna rangi ile nyekundu kwenye ile ngozi ya mbele, labda ngozi ya mbele imejirudisha nyuma, inabana sana sehemu ya mbele, lakini vile vile anapokojoa anapata maumivu au analia, labda korodani hazijashuka, anapata homa, lakini vile vile labda anatoka usaha na changamoto nyingine zote, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo usio na wasiwasi, ni vyema kuhakikisha kwamba pia ukiona mtoto wako anasimamisha uume au hasimamishi kabisa, ni vyema kuhakikisha kwamba unaendelea kumfanyia uchunguzi. Mtoto anaposimamisha uume zaidi ya lisali moja, kitaalamu huwa inaitwa priapism, sio nzuri sana, mara nyingi inaashiria kwamba kuna shida nyingine, kwa mfano kama ugonjwa wa selimundu na changamoto nyingine. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Vile vile mtoto anaweza kawa na tundu ambalo si la kawaida. Unakuta lile tundu liko sehemu ya mbele lakini lipo karibia linaanza kuangalia chini. Ukiona lile tundu la uume wa mtoto linaanza kuangalia chini, mara nyingi si kawaida. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kufanyia uchunguzi. Mara nyingi hili tundu unaweza kuliona endapo kama mtoto wako amefanyiwa tohara mapema. Kama hajafanyiwa tohara huwezi kuliona labda mpaka utapokuja mtoto huyo labda aje kufanyiwa tohara. Kama atafanyiwa tohara akiwa na miaka 10, miaka 15, ndio itajulikana kwamba tundu hilo linaonekana kwamba haliko sehemu yake ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona ile ngozi ya mbele wakati mwingine inaweza kuficha baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye uume wa mtoto wako. Kwa hiyo unakuta anakojoa, mkojo unatokea sehemu ya mbele, kumbe lile tundu kuna namna lipo ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo ni vyema kwamba unakuwa makini kwa ajili ya kufanya uchunguzi kama unavyokuwa makini kwa ajili ya kuangalia mtoto wako anasimamisha au hasimamishi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kama mtoto hasimamishi, haina maana moja kwa moja kama mtoto huyo hatakuja kuweza kuzalisha. Wakati mwingine inaweza ikatokea labda wewe mama umekosa umakini, kwa mwisho wa siku unaona kama mtoto wako asimamishi, lakini akawa anasimamisha vizuri, akawa anatoa zile mbegu kwa ajili ya kuweza kuzalisha na akazalisha watoto vizuri, ukapata wajukuu bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini vile vile inawezekana unajiuliza maswali sasa, je, kitovu kile kikishadondoka unatakiwa kukiweka wapi? Endapo unajiuliza swali hilo, basi unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana kwamba kile kitovu cha mtoto ambacho kimeanguka unatakiwa kuweka wapi wewe kama mama mzazi. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.